Scouting area ya klabu ya Simba inaendelea kuzidi kujiimarisha tena baada ya kuweza kufanikisha taarifa ambayo ilikuwa ina ukakasi wa asilimia kubwa, lakini hatimaye mambo yako shwari. Yaani ni kuhusiana na mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa hivi anazungumzika kuwa ni nyota na fahari kubwa ya DRC Congo, yani akiwa kama striker bora, lakini pia striker katika kikosi cha timu yake ya taifa. Anaonekana pia kuwa ni moja ya mchezaji wa muhimu na mchezaji wa misingi kabisa katika michuano ya kimataifa. Of course nafikiri kwa upande wa Fiston Mayele ambaye kwa asilimia kubwa kwenye klabu ya Simba haji kwa dirisha la usajili mkubwa wa kuweza kujiaminisha kwamba ni mchezaji rasmi kabisa wa klabu ya Simba, bali anatoka kwenye klabu yake ya Pyramid na kuja kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa mkopo, yaani nikirejea kama ilivyokuwa kwa Jean Baleke kutoka kwenye klabu yake ya TP Mazembe ya DRC Congo na kuja kwenye klabu ya Simba kuja kwa mkopo kama walivyokubaliana, lakini hatimaye mwisho wa siku Jean Baleke Otto akaweza kurejea kwenye klabu yake ya TP Mazembe. Baada ya hapo akachukuliwa na kuelekea katika timu nyingine, lakini vivyo itakavyokuwa kwa mchezaji Fiston Mayele, striker bora, striker mwenye uchu na magoli, yaani mzee wa kutetema kutoka kwenye klabu yake ya Pyramid mpaka kwenye ardhi ya Tanzania, tena Msimbazi Wekundu, Simba Sport Club. Nafikiri cha msingi ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kurejea tena katika ardhi ya Tanzania. Je, unahisi ni wakati sahihi na ni muda mwafaka wa Fiston Mayele kuweza kufanya maajabu ama muda wake ushapita kama ilivyokuwa kwa kina Luis Jose Miquissone ambao walikuwa na moto lakini